Mambo vipi mwana familia wa KASI Media, hope uko poa. Mimi naitwa Yusuf JR na kazi yangu mimi ni ile ile kuhakikisha kwamba na repost habari zote ambazo zinaendelea kutokea hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii leo nakupeleka mpaka nchini Ghana na nakutanisha na mshikaji mmoja anayefahamika kwa jina la Ahofi Abrantie. Huyu ni mshikaji ambaye ajipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na muonekano wake ama sura yake kufanana na marehemu Tupac Al Shakur, na mshikaji alijiweka katika mazingira kufanana naye. Ukiangalia hata lifestyle yake alivyokuwa, jinsi kama gangster na alivyokuwa akiroll na washikaji zake, ni mshikaji ambaye alikuwa anapita mle mle kwa Tupac licha ya kuwa wengi walimfananisha, lakini pia kumpa jina la Tupac wa Ghana. Na huyu mshikaji alizaliwa tarehe 27 Agosti mwaka 2000, na hivi sasa ukikalculate miaka yake ni takriban miaka 23 tu, kwa maana ya kwamba umauti umemkuta akiwa na miaka 23. Sasa miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa sana ni pamoja na washikaji zake wa karibu, kama hapa namzungumzia mtu kama Jay Bagdi ambaye ni mshikaji ambaye alipost kwa mara ya kwanza video ya huyu Tupac wa Ghana akiwa akicheza na kuonyesha kwamba yo una deserve kwa kama Tupac kwa sababu mikate yako ni kama vile Tupac. Lakini pia hata TV3 ya Ghana nayo imeripoti kwamba huyu mshikaji tayari hatupo naye tena, kwa maana kwamba he is die, kwa maana kwamba amefariki. Sasa huyu ni mshikaji ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana nchini Ghana, lakini pia alikawa social network influencer, kwa maana ya kwamba alijipatia umaarufu mkubwa kupitia mtandao wa TikTok ambao mpaka hivi sasa alikuwa na wafuatiliaji ama followers, kwa maana ya kwamba wanamfuatilia zaidi ya milioni 3,900,000, lakini pia waliomtazama mpaka hivi sasa ni zaidi ya milioni 38,800,000 hivi kama nitakuwa sikosei. Lakini pia mpaka sasa ameposti video zaidi ya 217 kwenye mtandao wa TikTok. Sasa ni mtandao ambao alijoin nao mwaka 2018 na alipata umaarufu mkubwa sana kama nilivyokuambia hapo awali kutokana na muonekano wake kufanana na Tupac Al Shakur. Sasa taarifa za kifo chake zimekuwa za kushtukiza sana, hasa kwenye nchi ya Ghana, kuonyesha kwamba imepoteza kijana ambaye toka utoto wake alikuwa na passion ya kuja kuwa entertainer, kwa maana ya kwamba mburudishaji, na of course Mungu alimjalia kwa kumpa sura ya kufanana na mtu ambaye aliwahi kuwa maarufu hapa duniani kutokana na rap yake na lifestyle yake. Na sasa ni mshikaji ambaye amepoteza maisha akiwa na umri wa miaka 23. Yaani ukizungumzia nchi ya Ghana huwezi kuacha kumtaja Tupac wa Ghana kwa sababu alikuwa kama ni entertainment influencer wa Ghana. Sasa nchi ya Ghana itakuwa imeipata pigo, lakini mpaka hivi sasa haijafahamika ni kipi hasa kilichosababisha kifo chake, na mpaka sasa bado haijawekwa wazi ni jamaa labda alikuwa anaumwa au vipi. Lakini kama KASI Media tutahakikisha kwamba tunakuletea habari hii kuhakikisha kwamba tunafuatilia na kufahamu ni kipi hasa kilisababisha kifo cha Tupac wa Ghana. Hapa namzungumzia Ahofi Abrantie ambaye amepoteza maisha, nazungumzia siku ya jana. Mimi naitwa Yusuf JR, na of course kama KASI Media tumepokea kwa masikitiko msiba wa Ahofi Abrantie na tunasema rest in peace kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Tutakutana tena baadaye. Mimi naitwa Yusuf JR, holla your boy kwenye Instagram yangu, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama KASI Media TZ. Tuachie maoni yako juu ya kile ambacho Tupac wa Ghana alikuwa anakifanya Ghana. Unahisi ni kitu gani hasa unapomzungumzia Tupac wa Ghana kinakuja kwenye kichwa chako?